ZAN TV TZ Online, elimika kupitia habari.
Hapa sasa, hapa ndo panafanyika saratani ya kwanza. Kensa au saratani ya shingo ya kizazi, sababu zake za kimsingi hazijulikani, lakini tumesema kuna vile vichocheo vinavyopeleka. Moja sema kubwa ni wa vidudu vinaitwa human papilloma virus ambao wanasambazwa kupitia ngono, mambo ya ngono kutoka mtu mmoja kwenda mwingine. Wanasema kwa asilimia zaidi ya 90 hawa ndio wanachangia kufanyika kwa saratani ya shingo ya kizazi. Lakini tumeona pa chemical haya yaliyopitwa na muda, kujiexpose na radiation hizi, mionzi, madawa yale yaliyopitwa na muda. Kwa mfano tumesema DDT, kuna madawa yale ya kuulia wadudu wengine yale yaliyopitwa na muda yanaweza pia yakapelekewa kupata saratani. Matumizi ya pombe, matumizi ya tumbaku yaliyokithiri, nayo yote hayo yanaweza yakapelekea vitu vya saratani. Kwa hivyo hivi vitu ambavyo vinapelekea, vile ambavyo tunaweza kuviacha, na vingi tumeona ni vingi ambavyo tunaviacha, tunaviweza kuviacha. Karibu ya tulivyozungumza hapa asilimia zaidi ya 80 tunaviweza kuviacha. Kwa hivyo tunaweza kupunguza mambo ya saratani kwa kiasi kikubwa, kwa sababu vingi ni vitu ambavyo tunafanya mikono yetu. Kwa hivyo navyo hivyo tukiviacha tunaweza kupunguza swala zima la ugonjwa wa saratani. Na nyingine zaidi ni elimu, nafikiri kwa watu. Tukishapeleka elimu, kila mmoja katika nafasi yake na chombo chake aandae, aulize jamii. Tulipokuwa tunatoa elimu ya tumbaku kwenye TV ndio tukapata hizo, kwenye radio tukaambiwa watu wengine wanatia tumbaku huko chini, wengine wanatia kwa ajili ya kujiridhisha, lakini wengine wanatia kwa ajili ya kumpendeza Bwana pia, ambayo ni tunajua ile tumbaku na athari zake zilivyo. Inaonekana hizi saratani hasa zitatu kubwa zinaongezeka siku hadi siku, na sasa hivi pale Mnazi Mmoja waliosajiliwa wanafika watu 800 ambao wameshasajiliwa waliougua na saratani, na wengi Zanzibar watu wanao saratani wanakimbilia Ocean Road. Kuna jamaa jana juzi nimeongea naye waliotoka Dar es Salaam kuja huku, wanasema wameona kesi nyingi pale Ocean Road ambazo zinatoka huku Zanzibar. Kwa hivyo tujue Zanzibar swala zima la saratani hizi kwetu sisi ziko nyingi, kwa hivyo ni kufanya kazi na kuzipunguza ili kuepuka haya mambo ambayo yanawezekana kupunguzika.
Sisi kama jumuiya, mpango wetu mkubwa kuhusu kupambana na maradhi haya ni kutoa elimu kupitia vyombo mbalimbali. Tunatumia redio, magazeti, vile vile tunatoa mafunzo ya kuwapa mafunzo wananchi sehemu mbalimbali, hasa vile tunapoenda kama kuna kwa shughuli za uchunguzi wa maradhi mbalimbali na saratani ya shingo ya kizazi pia wanafanywa uchunguzi. Sasa ningewaomba tu wananchi, hasa wanawake kama tulivyosema awali, ndio inawaathiri vile wanaposikia kwamba kuna kambi ya kuchunguza maradhi ya saratani ya shingo ya kizazi, wasione tabu, waende.
Kwa hivyo waende wajitokeze, angalau wale wenye miaka 30 kwenda juu, angalau mwaka mara moja kutafuta kwenye kliniki ya MCH kuangalia. Hawa watoke ndio kuna ma consultant sasa hivi, madaktari, ma specialist wana private zao, unamuona kwa 20,000 yako anakuangalia, anajua wewe ndani ya mwaka nzima huu you are okay, huna haja kufanya nini, ambayo hiyo watu wengi wanaweza kwa hapa Zanzibar kwenda kujifanyia examination miaka 30 kwenda leo. Wale ambao utapata kuna hospitali sawa, hawana uwezo, lakini hata kwenye private mtu anaweza akaenda kuangalia ukacheki afya yako.
ZAN TV TZ Online, elimika kupitia habari.